Siku moja baada ya Mahakama Kuu zaidi kuahirisha kusikizwa kwa rufaa ya Baraza kuhusu pendekezo la jopo maalum lililokuwa likimchunguza kuwa hastahiki afisi yake, Baraza amewasilisha barua ya kujiuzulu kwa tume ya majaji. Kisa na maana, Jaji Mkuu Willy Mutunga katika makala ya Cheche kwenye runinga ya Citizen, Baraza anasema kuwa haoni haki ikitendeka katika mahakama ya juu zaidi inaongozwa na Jaji Mutunga, kwani eti Mutunga alionyesha kuunga mkono mapendekezo ya jopo maalum lililomchunguza
I, Augustino Stephen Lawrence Ramadhani,
na ambalo liliendeshwa na jaji wa kutoka Tanzania Augustino Ramadhan, ambalo liliafikia kuwa Baraza hastahiki kuendelea kuwa katika afisi ya naibu jaji mkuu. Aidha, Baraza anasema kuwa majaji wawili wa mahakama ya juu zaidi ambao wanasikiza rufaa yake walikuwa kwenye tume ya majaji iliyomwandikia waraka Rais Kibaki ikimtaka aunde jopo la kumchunguza Baraza, na hivyo haoni vipi majaji hao hao watasikiza rufaa yake bila kushawishika. Hata hivyo, mawakili wanadadisi kuwa Baraza aling'amua kuwa rufaa hiyo itatupiliwa mbali na ndio sababu maalum ya kuitwaa. Kisa na maana, ibara ya 168 sehemu ya 8 inayohusu kuondolewa kwa jaji afisini na ambayo inasema kuwa jaji anaweza kukata rufaa kuhusu uamuzi wa jopo linalomchunguza katika mahakama ya juu zaidi siku 10 baada ya jopo hilo kutoa mapendekezo yake. Mawakili wanadokeza kuwa Baraza alikata rufaa baada ya muda huo kukamilika na hivyo kesi hiyo ingetupiliwa mbali kwa kukosa kutimiza hayo. Baraza angali anasisitiza kuwa mapendekezo ya jopo lililomchunguza hayana msingi wowote licha ya kuwa anaomba msamaha ikiwa alikosa.
Kenya alifanya ila hatua alifanya, alinichuna mapua na akaniambia you should know people.
Kerubo naye ambaye alidai kuchunwa pua na kutishiwa na bunduki alipokea habari hizo akiwa kazini kupitia kwa wakili wake. Alionekana kuridhishwa na hatua ya Baraza licha ya kuwa angali anamsukuma Baraza, safari hii akitaka fidia.
We demanded admission of liability. Thereafter, we called upon the Deputy Chief Justice to come and see us so that we mutually quantify damages.
Kerubo anasema kuwa alikuwa amempa Baraza siku 7 kujieleza atamlipa vipi kwa kumdhalilisha, lakini akakaidi kujibu barua aliyomwandikia. Baraza alisimamishwa kazi na Rais Kibaki mwezi Januari mwaka huu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.